Karibishe mama na mwalimu Lilian Ndegi. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unauona usiku na Bwana, umeguswa na maisha ya msamaha. Hayo ndio maisha yako, kwa kuwa kicheko hakiwezi kukauka, raha haiwezi kuondoka, afya mahali pake, nguvu mahali pake. Hata hivyo mashetani anakuwa hayakuwezi tu. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya maisha ya msamaha. Napenda umgeukie mtu mmoja, mwambie kama ningeambiwa nikusifie kwa maneno matano tu, ningekwambia hivi. Nisikilize kwa makini. Anza kumwambia. Haleluya. Shangilie Bwana kwa ajili ya ndugu. Amen. Naomba uketi. Napenda kuleta salamu kutoka kwa mume wangu mpakwa mafuta Apostle Nyakura Onesmo Ndegi. Amina, amen. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya good luck. Mungu akubariki. Nimefurahi kukufahamu. Amina. Na watumishi wote wa Mungu, Bwana awabariki. Na heshimu mafuta ya mbeba maono wa mahali hapa, mtumishi wa Mungu Apostle Mziwanda. Tumshangilie Bwana kwa ajili yake. Nimekuja na wapakwa mafuta kutoka Kawe. Naomba tusimame watu wa Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Jamani, tumshangilie Bwana kwa ajili ya neema hii. Amina. Ni usiku lakini Bwana anaishi. Na sitaongea sana kwa sababu good luck ameongea. Tutasoma tu Warumi sura ya 12. Kama una Bible chungulia kwa jirani yako. Warumi 12 mstari wa 17 mpaka 21. Warumi 12. Tumefika, tutasoma wote. Mmoja tusome.
Baba, asante kwa kuwa jioni ya leo, siku huu, haya maneno yamefanyika matuo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Tutajifunza hapa nguvu ya msamaha. Sitapenda kutokea chini, nitaongelea hapa hapa kwa sababu ile basic mmeshaipata. Sasa anasema msilipe ovu kwa ovu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni hasara kulipa ovu kwa ovu, kwa sababu ovu aliondolewi kwa ovu. Kwa hiyo wewe kama unataka ovu liondoke, ukilipa ovu umechemka. Yaani hayo mahesabu kakufundisha nani? Kwa sababu maisha ya msamaha tumefundishwa na baba yetu, yeye ndio Bwana wa msamaha. Sasa yeye anayejua mwanzo, anayejua mwisho tangia mwanzo, aliye asili ya msamaha, anayejua mioyo ya watu, kanuni yake inasema ovu aliondolewi kwa ovu. Wewe ukitaka mambo yaharibike, ukifanyiwa ovu, fanya ovu, ndio utaona maovu hayatoki kwenye hema yako. Utaka kuona mafuriko ya maovu, lipa ovu. Kwa sababu ukifanyiwa ovu, jihakikishie kwamba moyoni mwako utalipa ulichonacho. Lakini we moyo wako sio storage ya maovu. Kwa hiyo hata ukitafuta ovu kwenye moyo wako halipatikani. Kwa hiyo wewe utalipa ulichonacho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haijalishi nani amekufanyia ovu la namna gani, la kilo ngapi, wewe utakaolipa sio kama alivyofanya. Kwa sababu huyu aliyefanya hicho ndicho kiwango chake. Kwa sasa na wewe toa kiwango chako. Wewe una nini mwenzetu? Haleluya. Kwa hiyo mimi nikikaguliwa kwenye kazi za mbingu, mimi sina ovu. Kwa mimi natoa nilicho nacho, na ili nipige bao la uhakika, nikitoa jema, ngoma imelala. Haleluya. Kwa nini? Mabaya yamekwisha, hayataendelea kusimama kwa sababu nimeamaliza, kwa kuwa ninajua cha kufanya katika kila baya ninalofanyiwa. Ndio maana ya kuwa na Mungu, ndio maana ya kuwa na neno, ndio maana ya kuwa tofauti, ndio maana ya kuwa nuru duniani. Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi. Maovu hayatakwisha, lakini wamaliza maovu pia hawatakwisha. Kwa hiyo wewe kama alipako, usikubali kuwa mdogo. Yaani mtu amefanya ovu, alafu na wewe ambaye kabla ovu halijafanyika ulikuwepo, ukaona yule kafanya ovu mdogo, tena wewe mkubwa, na wewe tena unakuja unafanya ovu juu ya ovu. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako huu ni ushamba. Bwana anasema kama mtu akifanyia ovu, basi angalia, angalia lilo jema machoni penu, angalia lipi jema. Yaani sio uangalie lipi ovu, angalia lipi lilo jema. Kwa Kwa sababu mema, wewe unatembea na Mungu, yani mema yako mengi mengi. Sasa angalia lipi hilo jema, chukua moja. Mpigie Roho wa Mungu makofi. Unajua Bwana, mimi sifundishi msamaha kwa sababu ni somo. Aka. Mimi nafundisha msamaha kwa sababu haya ni maisha yangu. Kwa hiyo mtu ukiwa na uhuru fulani ndani, unakuwa na ujasiri wa kuongea. Bwana asifiwe. Sio kwamba nasema ukisema unafundisha msamaha lazima ujaribiwe. Haiwezi kutokea tu. Hapana, shetani ana wivu. Lazima ujaribiwe vizuri na uthibitike ili uendelee kuongea. Kwa hiyo mimi nikifundisha hapa unapata mwambukizo kwa kuwa msamaha ni maisha yangu. Kwa hiyo anasema wapenzi, msilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Haleluya. Sasa nifate, sitaongea sana, nifate. Labda tuseme wewe ungekuwa Yusufu. Sasa mke wa Potifa anajua kabisa, anajua kabisa, yaani hukumtaka, hukumgusa, hujawahi kumpenda, anajua, yani mke wa Potifa anaelewa. Lakini wakati ukiwa kwa mke wa Potifa, wewe ulikuwa tu ni mtumishi mdogo. Lakini sasa wewe ni bosi wa Potifa. Haleluya. Mtu haingii wala hatoki kwa neno lako. Na unajua huyu mwanamke alikuzushia, sasa unataka kujisafisha. Watu waelewe jamani, mimi sijawahi kumtaka mke wa Potifa. Mimi sijawahi kumtongoza. Mimi sijawahi jamani. Yaani kabla sijakaa kwenye hiki kiti nataka kujisafisha. Kwa hiyo una nafasi yote ya kumhukumu mke wa Potifa. Lakini unamuona Yusufu pale amekaa kwenye kile kiti, hajawahi kuzungumzia mke wa Potifa, hajawahi kumuulizia, hajawahi kuitwa. Yaani anajua jambo moja kwamba mke wa Potifa alikuwa ni mtumishi wa Mungu ili mimi nifike hapa kwa haraka. Sasa mtu kama huyu wewe kama una akili ya Mungu unamuinukiaje wakati ameleta faida? Bwana asifiwe. Ameleta faida au nyamuioni? Kwa watu wa Mungu unaweza usielewe, lakini sio kila kosa ni kosa. Kuna namna tu Mungu anasema hivi, hapo huyu atatokaje? Huyu atatokaje kutoka hapa kwenda huku? Kwa hiyo inabidi ainuke mtu huku ili tu uinuke hapo uende huku. Wewe badala ya kutafuta ubaya unatakiwa umwambie Bwana Mungu akubariki, yani asante. Yani wewe ni mtu wa maana sana. Yani kama sio wewe. Ndicho Yusufu alichofanya. Anasema ninyi amkunikosea tu, lakini ninyi mlikuwa ni sababu ya mimi kufika hapa Nilipofika, Apostle Ndegi anasema kuna makosa ukikosewa ni kama tunamjua chura. Unajua chura? Mwendo wake ule. Unajua chura? Umuoni sio mara nyingi, lakini anatulia. Sasa huyu chura mpaka afike Kawe, mtumishi, kwa mahesabu atafika Kawe kutoka hapa Beroya, atafika Kawe kwa muda gani?
Hata ndani ya mwaka mzima.
Lakini sasa nisikilize, wewe ukasema yani uchura huyu, ukampiga teke twa, wewe unajua yani umemkomoa, umemuumiza. Chura anasema haleluya, haleluya, ningefika Kawe saa ngapi? Lakini ili teke limenisogeza, niko Mwenge. Kuna mambo mengi yamefichwa kwenye makosa. Kuna mambo mengi yamefichwa. Unatakiwa na jicho la ndani ili uone kwamba haya makosa yanapokuja yanalenga nini. Lakini tukiwa wachanga kama alivyotuambia good luck, basi tutabakia tuna makosa. Amenikosea, amenikosea. Unakufa na kosa wakati kosa lilikuwa ni upendeleo wa wewe kuingizwa mahali pa heshima. Sasa hapa kuna kanuni Mungu anatuambia msilipe kisasi. Kwa nini? Kwa sababu anajua tunafanya makosa mengi pale tunapotaka kurudisha kosa juu ya kosa. Tunafanya makosa mengi, nini tufanye tukikosewa? Kumbe saa nyingine mtu ukikosewa unatakiwa tu ukatoe sadaka. Haleluya. Saa nyingine ukikosewa unatakiwa tu ukaimbe haleluya, imba sifa kuu kama alioimba mtumishi wa Mungu Sara hapa. Lakini kwa sababu haujui, Mungu anasema kisasi sasa ni juu yangu. Mimi Bwana, mimi ndo nitalipa. Wewe usilipe kisasi. Nipishe mimi, umekosewa, nipishe mimi. Mimi niliye ndani yako nipishe mimi, ili mimi nijue nini cha kufanya kwa aliyekukosea. Kwa mtu akilipa kisasi, umeingia kwenye ofisi ya Mungu. Hiyo sio ofisi yako, kwa sababu wewe haujatiwa mafuta kulipa kisasi, utafanya makosa. Sasa anakunyima kulipa kisasi, alafu anakuambia hivi, ukikosewa fanya haya hapa, ukikosewa fanya yafuatayo. Haleluya. Sasa sikiliza anayokuambia. Si wewe umekosewa. Sasa sikiliza mambo anayokuambia yeye. Anasema hivi, lakini hapo kasha kunyima kulipa kisasi. Alafu anakuambia lakini sasa hiki ndio kisasi sasa. Yaani ukitaka kukaa mahali pa Mungu, sasa fanya hivi. Lakini kwa aliyekukosea ambaye wewe unamuita adui, sasa Mungu anakuambia sasa fanya hivi. Anasema adui yako kwanza akiwa na njaa mlishe. Pili, akiwa na kiu mnyweshe. Sasa mimi naongezeaga. Tatu, muombe. Nne, msemee mema. Haleluya. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa sisi ambao tumepata neema ya kuwa na neno, tuna njia yetu Hatufati mapokeo ya wanadamu wala mapokeo ya dini kwenye haya mambo ya makosa. Ili ushindi au ushuhuda upatikane. Lakini tukifanya vyovyote, tutakaobaki na madhara ni sisi wenyewe tusivyojua kuyachukulia mambo na kuyamaliza. Kwa hapa anaondoa sasa, anaondoa uadui, anauua kabisa, anaumaliza kabisa mpaka mizizi yake. Sasa huyo ni adui yako, sijui amekuchukulia mme wako. Haleluya. Sijui amekusingizia. Sijui ulimkopesha hajakulipa. By the way, hivi wewe mtu hivi akikufanyia nini? Yaani akufanyie nini hasa ambako unasema akitaka kukuna, yaani mpaka ushindwe kusamehe? Hata yaani akufanyie nini? Hebu naomba mwambie jirani yako hapo. Yaani mimi nikifanyiwa hili ni mbele kwa mbele. Mwambie akwambie kwamba mimi bwana hapa mshike mshike. Sijui amekwambia nini, Mungu akusaidie hapo ulipo. Wengi wanasema akinisaliti. Akinisaliti. Sasa naomba uelewe watu wa Mungu. Ndio maana lazima tuwe watu wa neno. Kwa sababu haya maisha ya msamaha ni maisha ya watu wa rohoni. Haya maisha ya msamaha sio nje ya Roho Mtakatifu. Yaani mtu unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu wa kutosha. La sivyo tunakuwa tunachekesha watu. Kwa sababu utajua kama unasamehe tukio likitokea. Kama tukio halijatokea huwezi kujipima. Huwezi kujipima. Utajua kama unasamehe pale ambapo umekosewa, kwa sababu watu wa Mungu kukosewa kupangwi. Yaani unakuta mtu uliyemwamini, mtu ambaye yani una ushwari, au hata siku haijapangwa, unakuta ndio hiyo ni siku ya Christmas, ndio hiyo, pilau liko hapo, ndio yani ndio hiyo, ndio unapata taarifa kwamba hivi ndio hivi na hivi ndio hivi. Sijui moyo wako utauweka wapi, sijui utaupeleka chooni au kwenye takataka. Haleluya. Ndio hapo sasa unatakiwa ujielewe, unaishi au hujaanza kuishi. Kwa sababu kanuni hii kabla sijaielezea hapa, anasema usishindwe, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Haleluya. Sasa wewe shindwa na ubaya. Lakini kanuni inakuweka mahali pa juu kwamba Bwana we, ubaya huu hapo, lakini usishindwe na ubaya. Kwa sababu umeshindwaje na ubaya? Pale unapofanya baya, umefanywa baya, unafanya baya, hapo umeshindwa, ngoma draw. Lakini ili ubaya uushinde, lazima ufanye wema mahali pa ubaya. Ndio hapo anakuambia Bwana, huyu adui yako, Unasema huyu ni adui yako, Ni adui yako, umejihakikishia adui yako. Sasa mimi nakwambiaje, mimi mbingu, adui yako huyo mlishe. Haleluya. Kwa kama unasonga ugali, kasonge ugali na samaki, weka na nazi, pilipili nzuri ya kutosha, tenga mezani, alafu huyo mtu mwalike hapo mezani, ale ashibe, uone kama tena atainuka. Bwana asifiwe. Hatainuka tena.
Yaani huyo mtu atakuheshimu. Ndio maana anasema hivi, kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Sio uogopwe kwa maana kwamba unatisha, lakini ili wewe, anasema reverenced, yani upewe heshima iliyotukuka. Kwako kuna nini? Msamaha. Haleluya. Natumia mbinu hii ili msilale. Kwa sababu nikienda kiualimu vile mtumishi. Sasa hivi ni saa 8. Iko wapi sasa? Nimeiona wapi? Ile kule. Saa 8 dakika 10. Naelewa mazingira watu wa Mungu, naelewa na hii miili haijalala haijapumzika. Lakini nataka tu uelewe kwamba kipimo cha uovu akiondolewa na kipimo cha uovu. Kipimo cha uovu kinaondolewa na kipimo cha wema. Kwa hiyo cha kwanza Mungu anakuambia adui yako mlishe. Cha pili mnyweshe. Cha tatu mvike. Cha nne muhifadhi. Cha tano muwazie mema. Cha sita sema mema kwa ajili yake. Cha saba muombe. Naomba unielewe, unaenda kwenye maombi, huyo ni adui yako. Unajua mtu unaenda mtu amekufanyia vitu vya ajabu ajabu. Sasa unasema baba, baba, namfanya chukizo, namfanya chukizo, nampaka kinyesi, namfanya awe gundu, namtia giza. Huu ni uchawi. Huu ni uchawi. Na wewe na yeye hamna tofauti. Na kwa maombi haya lazima mashetani yaje kwako. Hapo utaona nuru, utamuona Mungu. Kama yule aliyekukosea ndivyo na wewe ulivyo mbele za Mungu. Hauna kibali. Lakini mtu amekukosea, haleluya. Baba, neema yako izidi kwake. Ndoa yake Baba ikawe ndoa ya baraka, wakafurahiane Baba. Ninakusihi Baba, ukawape watoto wa kike na wa kiume Baba, wakawe na mazao mengi, wakafanikiwe, wakatanuke Baba. Mipaka yao Baba ikaende kushoto kulia, e Bwana. Roho wa Mungu wakapate msaada wa kibinadamu, wa kimalaika, msaada wa majeshi yako Baba, waende waende. Huyo mtu unamuombea hivi ni kwamba wewe ulikuwa na mchumba. Sasa 1 week before ya kwenda kulipa posa, ukasema huyu besti wangu asijulie uko huko. Sasa wewe muolewaji ni cheusi cheusi, lakini besti huyo nakwambia cheupe, unywele unywele, shingo shingo, mguu umekubali. Unanielewa? Shepu shepu, jicho linaita. Sasa unamwambia mchumba wangu, bwana, leo huyu hapa rafiki yangu. Huyu rafiki yangu, nimetoka naye mbali. Toka naye mbali kweli. Yaani haukujua ulivyomaliza mkaondoka na mchumba wako ukamwacha, haukujua namba za simu walibadilisha saa ngapi. Lakini wewe unashangaa gia zimebadilikia angani. Posa bwana, posa tuahirishe kwanza. Tuahirishe. Ukipiga simu niko busy, kila saa simu simu, niko kazini sasa hivi mambo mengi.
Baada ya miezi 6 anaolewa uliyemtambulisha rafiki yako. Hivi unaomba maombi gani? Unaomba maombi gani kama humjui Roho Mtakatifu wewe? Ngoja usikie maombi ya Chavala.
Hiyo send off iharibike. Huyo mwanaume apate ajali. Hao ndio wenyewe wasio na roho.
Sasa inakuwaje? Kwa hiyo unaanza kupata picha. Kumbe huyu mwanaume kwenye umilele hakuwaga mme wako. Kwa hiyo wewe unatakiwa umwambie Mungu asante, kwa sababu kamba ilipokatikia sio mahali pa aibu. Chukua sadaka yako, mwambie Mungu asante, toka hapa mbele, cheza paka jasho likutoke, cheza paka chini, cheza, ruka, sauti yako ipae, kwa kuwa Bwana amekupa ushindi. We kazi yako ni kuwaombea. Mungu Baba, uwabariki, wape watoto, wape neema, wape kibali, wape nguvu, wape kufanikiwa, wape kushinda, wape Bwana. Nakwambia kwa msimamo huo ndoa yako mbona inakuja? Unanielewa? Lakini ukikomaa na wapaka kinyesi, na wapaka nini, na achilia adhabu, hawatafanikiwa, hawatakuwa na raha ya ndoa, naweka jasho katikati yao, napanga ukuta, napanga mito katikati yao. Kwa jina la Yesu natangaza utasa, naachilia utasa. Kumbe huyu jamaa, huyu mwanaume ulipomletea rafiki yako divine connection, ndio akasema yani macho yake akafunguka kwamba huyu ndiye nyama katika nyama yangu. Kwa waache waende, wa kwako anakuja, kuliko kuacha kuishi kwa ajili ya mambo ambayo huwezi kuyageuza. Yaani ameshakuwa hivyo, huwezi kuyageuza. Kwa hiyo ili wewe uendelee kuishi, kuwa positive. Haleluya. La sivyo unaweza ukajiua. Unaweza ukajiua. Ukajiona wewe ndo laana, wewe ndo mkosi, wewe ndo balaa, ukachukia kanisa, ukachukia watumishi wa Mungu, ukachukia mpaka neno la Mungu. Lakini sio kweli. Hiyo ilikuwa ni njia yako. Mungu anakufunulia kwamba muujiza wako unakuja. Kwamba umepitia hili, lakini Mungu anauinua moyo wako, anauona huu ni moyo wa kishujaa, ni moyo hodari unaoweza kusimamia mambo katika ugumu. Haleluya. Kwa Mungu anakuvusha, alafu utaona muujiza wa maisha yako kwamba Mungu anakupa mtu, unasema haleluya, haleluya. Kumbe kweli huyu ndo alikuwa mume wangu, sio yule. Naongea na watakatifu wa Bwana. Kwa unahitaji kuelewa nafasi yako. Naomba unielewe watu wa Mungu. Kwa mfano, kuwalipa kisasi wazazi. Tutasoma andiko hapa. Fungua Mithali 20:20. Imefika moja, tusome.
Amen. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake haitazimika nuruni, itazimika katikati ya giza kuu. Sasa ukumbuke, baba uchagui wala mama uchagui. Wewe umejikuta huyu ndo baba yako, huyu ndo mama yako. Inawezekana alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini ndiye aliyekuzaa. Inawezekana hakusoma. Inawezekana pia hakuwa na fedha yoyote, lakini hiyo haikutoi wewe kwamba huyu ni baba yako na huyu ni mama yako. Jamani, kila walichofanya wazazi wetu kilikuwa ndo uwezo wao. Ni hivi, yani ndipo akili yao ilipoishia. Kwa mzazi anatakiwa awe appreciated. Mzazi hatakiwi kuhukumiwa hata kama alikupeleka tohara. Tohara ya kike inaitwaje? Ehe. Hata kama alikukeketa, ndio ilikuwa akili yake. Bwana asifiwe. Angalia mnavyoniangalia walokole. Sikiliza. Inawezekana makosa yalitokea mengi. Sikiliza, kuna kijana yeye alikuwa anakojoa kitandani. Sasa kukojoa kitandani ni kitu cha aibu. Kwa wazazi wake walikuwa na nia nzuri. Mwambie jirani yako, nia ilikuwa nzuri, lakini njia ilikuwa mbaya. Lakini ndivyo akili yao ilipoishia. Kwa mtoto anamaliza darasa la 7, sasa anatakiwa ende form 1 boarding. Kwa sababu sasa ataendaje? Na anakojoa kitandani, ataendaje? Kwa wakataka kukomesha desturi ya kukojoa. Sasa kwa huko wakasema unabidi tumpeleke mtaani, watoto wenzake wamzomee. Wewe wakachukua godoro analokojolea wakalifunga, wakachukua mashuka machafu wakamfunga, wakampaka majivu, wakamuingiza mtaani. Kumbe darasa la 7 yule kijana alikuwa tayari yuko matured na anaona aibu. Sasa vijana mtaani, kikojozi, kikojozi, huyo mtaa mzima, mtaa mzima. Watu waliokuwa hawajui wakajua ni kikojozi, na tayari yule alishakuwa kijana mpevu, anaona aibu. Yule kijana alijiapiza, akasema hawa sio wazazi wangu. Nikifaulu, matokeo yakitoka nifaulu, mimi hapa sitakaa nirudi, naanzisha maisha yangu, hawa sio wazazi. Kama ungekuwa wazazi wasingeniaibisha hivi. Lakini ukweli wazazi walikuwa wako heaven, walikuwa wanamtibu mtoto, lakini kwa njia ya ufahamu wao. Kwa hiyo yule kijana akafaulu, akaenda sekondari, akamaliza form 4, akafaulu form 6, akafaulu chuo. Sasa alipokuwa chuo Akapata msichana. Wakiwa katika mahusiano wakaokoka. Sasa huyu kijana haongei, wazazi haongei. Na huyu dada akawa yuko very interested kwamba wewe haiwezekani. Sasa mimi sina wazazi. Haiwezekani. Hata mjomba, hata shangazi, hata babu, hata binamu, mimi sina wazazi. Lakini katika kuendelea na mafundisho ikabidi siku aseme ukweli kwamba mimi niliwakataa wazazi wangu, walinifanyia hivi na hivi na hivi. Sasa walipoongea wakaona kitendo alichofanya kijana sio cha kweli. Kwa hiyo wakajitia nguvu, kwa sababu ufahamu umebadilika, wakarudi kwa wazazi. Wakapatana na wazazi, wakapata rehema za wazazi na maisha yakawa. Haleluya. Sasa yani huwezi kumkataa mzazi au kuto kumsamehe mzazi eti kwa sababu akufanyia hiki au alifanya hivi kibaya au alikuingiza kwenye kibaya au alifanya hivi kibaya. Mzazi inabidi umrehemu tu na umkubali kwa sababu alifanya katika kiwango chake. Bwana asifiwe. Kwa unaweza kukaa hapa mjini wanasema hata hivyo mimi nimetoka kivyangu vyangu, yani hamna mtu amenisupport, nimepambana mwenyewe. Kwa hiyo huko huko mjini unakula chipsi, mishikaki ya kuku, unanielewa? Kachumbari, unajifunika blanketi, feni na kupepea, lakini mama yako yuko kijijini kule, ili yale inabidi akachume majani pori achemshe. Na unasema umeweka msimamizi, siendi, nimetoka kivyangu vyangu, yani hivi nilivyo, feni nimenunua mwenyewe, nguvu zangu. Hapana. Kwa sababu amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika kwenye giza kuu. Kwa unaweza ukaona hata ukiombewa hamna kitu kinatokea. Sasa mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Mtu huko hapo anasema mimi hapa baba yangu Roho Mtakatifu. Yaani kule kijijini kwenu umefuta baba yangu Roho Mtakatifu. Kanuni inakataa. Wewe unaye baba, unaye mama na wana mchango ili wewe uende. Kwa hiyo walichokifanya usikishikilie kongwa, kwa sababu kuna hatima na tazama naona kuna kuwa baba. Kwa hiki unachokipanda na wewe unaweza ukivuna kwa namna nyingine. Naongea. Unajua tunaweza tukaa kanisani tukajisahau kabisa. Mzazi, watu wa Mungu, naenda kumalizia, siongei. Hahitaji kitu kikubwa. Yaani yeye mzazi hata ukimpa 10,000, yaani kadri ya uwezo wako utasikia maneno. Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe. Kama vile kasahau tena, ubarikiwe. Afu tena anapozi, ubarikiwe. Kwani Yakobo alivyowaita watoto wake aliwapa nyumba? Hapana, aliwaambia maneno. Mheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi yenye amani, yenye afya njema, yenye ustawi hapa duniani. Mzazi halipizwi kisasi.
Anashukuriwa kwa kila alichokifanya, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukuua. Lakini pamoja na yote aliyopitia, sawa, ulienda kujipambania, lakini ana mchango. Haleluya, ana mchango. Naongea na watu wa Mungu. Sikiliza, kulikuwa na mama. Huyu mama alikuwa kijijini. Sasa siku moja akiwa shambani, nyumba ya nyasi ikateketea, lakini mtoto wake wa miezi 4 amelala ndani. Sasa wanakijiji badala ya waingie wamtoe mtoto, wanamkimbilia mama kule shambani, mtoto wako, mtoto wako. Mama akasema, mimi mtoto wangu afe, labda nife naye. Wakati ile nyumba inaangusha miti, yule mwanamke akaingia, akaingia, kainama, kaingia, kamkuta mtoto, jiti moja limeshampiga hapa, lingine limempiga hapa, lingine limempiga mgongoni, lingine limempiga huku shingoni. Lakini akasema, mwanangu, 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 akamficha hivi, akatoka naye kwenye moto. Angalia mnavyosikiliza. Ningekuwa natoa madefinition hapa ya msamaha, mngekuwa mnisikiliza, mngekuwa mshalala. Sasa yule mtoto akawa ameokoka kwenye moto kwa sababu ya nini? Mwanamke kujitoa muhanga. Lakini katika umri ule haoni wala hana ufahamu riski aliyochukua mama yake. Mama yake aliungua huku kote, aliungua mpaka nywele, aliungua. Miti yote ilikuwa imemwangukia. Lakini yeye anasema mwanangu, mwanangu. Sasa kijijini wakati ule wakapita wazungu. Wanasema tunachukua watoto unaenda kuwasomesha. Kwa huyo mtoto alikuwa anaitwa Misigala, akawa amechukuliwa na wazungu. Wakaenda huko wakambadilisha na jina. Akasoma, akakaa Ulaya, akawa tajiri. Lakini yeye tangu amejijua wazungu wale ndo wazazi wake. Yeye ajui ametoka wapi, ajui chanzo chake. Yeye alikutana tu na wazungu akiwa ufahamu wake umepevuka, anaona wazungu. Kwa hamna mtu aliyemconnect na wazazi wake. Kwa mpaka amekuwa mtu mzima, yeye ajui alitoka wapi, yeye anajua tu yeye ni yatima. Sasa akiwa na utajiri, yuko mjini, utajiri mkubwa. Wakatoka watu kijijini. Sasa wakamwambia mama yake, mama, mama, hivi unaishi bado maisha ya shida hivi? Unajua yule mtoto wako ni mtu mkubwa, twende twende tukupeleke. Walipofika mjini, wameingia nyumba ya fahari, heshima, walinzi kila mahali, ustaarabu wote. Lakini anaingia mama mchafu, mama kama vile ajuza mchawi, Kila kitu cha kibaya, ananuka, hana maisha. Haleluya. Na naamini Roho wa Mungu anarudisha nyumbani kwenu. Sisi tunakaa hapa mjini tunanena kwa lugha tu, tukumbuke la kwetu. Tuna wazazi. Sasa wameingia, anamtambulisha huyu mama, huyu mama ndio mama yako. Yule mama anasema mimi hapa mimi ndio mama yako. Ambia we mama, mimi nataka kukusaidia tu, lakini masuala ya kusingizia mimi mtoto wako, haya masuala mama, hebu acha. Ambia hapana, mimi mama yako.
Kama unabisha, angalia alama. Una alama kwenye tako, una alama kwenye mgongo, una alama kwenye ubavu, una alama kwenye shingo, unazo. Yule baba alivyojitafakari, akasema, huyu mama atajuaje mimi hizo alama? Akamwambia, mimi hizo alama ulizipata. Unaniona mimi? Unaniona? Nilikuwa nakuokoa mwanangu. Moto uliteketeza nyumba, ulikuwa ndani. Wazungu walikuchukua. Haleluya. Sikiliza. Yule baba akapata connection tena, akamjengea nyumba mama yake. Maisha yakaanza, maisha ya fahari. Haleluya. Nipende kusema kwamba tumemjua Mungu kwa ajili ya kusudi jema sana. Kushikiliwa na kutokusamehe tunaonyesha hatumjui Mungu. Makosa yapo, lakini wewe umeinuliwa kama kiondoa makosa. Umepakwa mafuta kama kifuta makosa. Ndio maana sheria ya pendo inafanya kazi ndani yako, na hiyo ndio sheria mama tuliyopewa. Hiyo sheria ndio inayobeba msamaha. Ikishaumbika na kukamilika ndani yako kwa huyo Roho Mtakatifu, hakuna kosa la kuelemea wewe, hakuna kosa. Haleluya. Na usiku wa leo ninakuinua juu ya kila kosa katika jina la Yesu. Hautakuwa level moja na makosa, bali wewe utakuwa juu ya makosa na utayatawala makosa yote katika jina la Yesu. Na usiku wa leo ninayang'oa makosa yaliyoshikilia moyo wako katika jina la Yesu. Kila kosa lililosimama kama mzigo kwenye moyo wako na sasa likuachie kwa jina la Yesu. Madhabahu ya makosa na ife ndani yako hata sasa katika jina la Yesu. Ninakuinua kutenda mema. Ninakupaka mafuta kutenda mema katika kila kosa ulilofanyiwa. Na sasa utapata wepesi kuwaendea waliokukosea kwa namna yoyote ile. Oh, naiona neema ya kufuta makosa. Naiona neema ya kufuta makosa. Naiona neema ya kuweka makosa chini. Makosa yanawekwa chini ya nyayo zetu. Kuanzia leo hayatakaa juu yetu wala mbele yetu wala kwenye mioyo yetu kwa jina la Yesu. Hatutaenda pamoja na makosa, tutayaacha makosa, tutaenda na Bwana kwa jina la Yesu. Leo nayaua makosa, nayaua makosa, nayaua makosa yanayozungumza, yanayosema kwa sauti, yanayosema kwa hekima zote. Nayaua makosa, naachilia neema ya upatanisho, neema ya urejesho. Mahusiano yaliyokufa nayarejesha kwa upya, nayarejesha kwa upya kwa jina la Yesu. Madhara yaliyotokana na kutokusamehe leo nayaondoa, leo nayaondoa, leo nayaondoa, leo nayaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oria masakatayaba reketaya masakata rande rebo sakata ria masa. Kuna watu wameenda mbali, lakini hao watu walikuwa kama malaika kwako. Hao watu walitumwa na Bwana, lakini kosa lilipandwa ili adui afanye udanganyifu. Na warejesha watu wa muhimu, na warejesha watu wa muhimu, na warejesha kwa jina la Yesu. Narejesha ujasiri wa kuwaendea, narejesha ujasiri. Hautaona aibu, hautajizuia. Narejesha ujasiri kwa jina la Yesu. Mamlaka za mbingu zilete msaada ili uweze kusimama tena katika kusudi la upatanisho kwa jina la Yesu. Baba, asante.
Shukuru Bwana kwa ajili ya watu ambao Mungu amewaleta kwako, ambao Mungu amewaruhusu kwako. Shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa ajili ya mwanzo mpya. Haukuja bure hapa. Shukuru Bwana kwa kuwa hakuna mzigo, hakuna uchungu, hakuna namna yoyote ile ya kuvuja moyo. Damu hautavuja, hautavuja damu kwenye moyo wako. Moyo wako hautavuja damu, moyo wako hautablidi, moyo wako hautablidi, hautakuwa na jeraha wala donda kwenye moyo. Naiona ibada, naiona ibada, burudiko, pumziko, amani, furaha, kicheko, ujasiri. Hakuna ugonjwa, hakuna ugonjwa utakao kushikilia, hakuna fedheha, hakuna aibu, hakuna madhara kwa jina la Yesu. Hakuna hasara, hakuna nyika, hakuna jangwa. Ee Bwana, ee Bwana, uonaye sirini, uonaye sirini, inua tena ujasiri katikati ya nyakati. Inua ujasiri Baba, inua ujasiri ili viumbe vijue tunakujua, viumbe vijue tunakujua. Leta tumaini jipya, leta tumaini jipya Baba. Watoto walioenda mbali, ndoa zilizoingia faraka, natamka uponyaji Baba. Ndoa, natamka uponyaji, natamka uponyaji. Wawili waliopendana, wawili waliopendana, narejesha, narejesha utukufu wa mwili mmoja, narejesha, narejesha, narejesha. Yasakatayaba rebo sekatayama riandarama sakata yapeke sakata ipeke sama ronde remosa yapakasakata riandaramaya. Magonjwa yote, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya damu, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya akili, magonjwa ya moyo yanayozaliwa kutokana na kubeba mizigo, na yaondoa, na yaondoa, na yaondoa, na yaondoa, na yaondoa kwa mafuta, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Baba asante, Baba asante kwa agano la msamaha, agano la msamaha, asili yako na nguvu zako Baba. Hakuna hukumu, hakuna hukumu, hakuna mashtaka, hakuna hatia. Oh, ikabayaba yepekesa riandaramasa yopekesakata riandaremoseketa yapakopeketa riakapakasa yapeketarama randekemakaba yapakasakata riabasa riandoroma. Fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi. Neema iko juu yako. Fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi. Kuchelewa hakupo tena, kukawia hakupo tena, kuzunguka pale pale hakupo tena. Liko jambo jipya, unakwenda kwa kasi isiyozimika, kwa kasi isiyozimika. Oh, asante kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wetu Baba, watafurahia, watafurahia mioyo iliyojaa hekima msamaha, watafurahia, watafurahia. Oriamasa yeseketaraba oriamasa yeseketaya randeremosa bayama makopeke sakataya yapakataramasa riambendereboseketa yasakatoromosa apeketeketa riandaromomosebo yapakoseketa riakapakotaya yapaseneremo. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana mwaminifu, mwaminifu. Kwako Bwana hatuwezi kufichwa. Unatujua, unatujua Baba, unajua hali ya mioyo yetu, unajua Baba, oh Jehova, mioyo yetu imetandazwa mbele ya uso wako Baba. Hatuwezi kubeba watu, tunakubeba wewe. Hatuwezi kubeba watu tena, hatuwezi Baba kudhulumu maisha yetu kubeba watu. Yeke sabaraba riakabasakata yanderebosakatayama.
Yeseketerebosa. Unaweza tukashikana wawili wawili. Tushikane wawili wawili. Uwepo wa nguvu za Bwana uko hapa. Sijajua mwenzako anapitia hali gani, lakini unachoweza kuomba ni neema tu. Ni neema ya wepesi kuachilia makosa. Hata shikwa na kosa lolote, haijalishi ni kubwa ni dogo, haijalishi ni nani ametumika, lakini ile neema italeta matokeo ya ajabu. Anza kuomba hiyo neema juu ya ndugu yako. Omba neema juu ya ndugu yako. Omba hiyo neema juu ya ndugu yako. Omba hiyo neema juu ya ndugu yako. Achilia neema juu ya ndugu yako. Achilia good luck. Achilia neema. Achilia neema. Achilia neema. Oria basabara. Yoseketarabasa. Ria masabarabasa. Yoseketarabasa. Yeseketarabasa. Yoseketerebosabara. Yopekeseke naramasaba. Yandereboseketayaba. Rioboseketayama. Yopekeseketa. Riamasakatoyo. Yepekeseketa. Rabasakatoyo. Riakabeketayama. Yambendere mosa. Apekeseketa. Rabasarabosa. Reseketa. Riamasara. Rabasa. Yuko juu ya makosa yote. Yuko juu ya makosa yote. Anayatawala makosa. Anayatawala makosa. Kila ovu liko chini ya miguu yake. Kila baya liko chini ya miguu yake. Kila namna ya neno, tendo baya liko chini ya miguu yake. Hatasumbuliwa, hatateswa, hatahangaishwa, hataugua kwa ajili ya makosa. Na achilia neema, na achilia neema. Yoko bora basaba, yoko beketaya, riaka barababa, yeketarama. Hakuna uchungu, hakuna uchungu, hakuna uchungu, hakuna uchungu, hakuna uchungu, hakuna uchungu, hakuna uchungu. Yeah. Riabasabara, oriamanere, misingi ya amani, misingi ya furaha, misingi ya raha, misingi ya burudiko, misingi ya pumziko ikasimame, ikasimame. Chemichemi za uzima zikatoke moyoni, chemichemi za uzima, chemichemi za uzima, chemichemi za uzima, chemichemi za uzima. Baba, ariamasa, riama, miaka iliyoliwa, miaka iliyoibiwa, miaka yote iliyonyang'anywa, nairejesha, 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 nairejesha. Yoria baba ya yako meketa rabasaka toyomo mioko peke sakata rako peke taya riaka paka sama rombe neke moraba ya pako sekete rako pakataya. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, nakupa utukufu, nakupa utukufu, nakupa utukufu, nakupa utukufu Bwana, nakupa utukufu Bwana. Mioyo hii Baba ni mbingu duniani, mioyo hii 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 ni mbingu duniani. Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, kila ugumu unaachilia, kila ugumu unaachilia, kila ugumu unaachilia, kila uzito unaachilia. Oria masaba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Come with your wife. Njoo na mke wako.
Baba, asante. Ninaachilia neema, mwanzo mpya, misingi ya raha, misingi ya kicheko. Hakuna ugumu tena Baba kwenye nyumba hii, hakuna ugumu wowote. Mito ya uzima ikatiririke, mito ya uzima ikatiririke. Vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyonyang'anywa, na virejesha, na virejesha. Oh Bwana, oh Bwana, asante. Kukawe na kufurahiana kwa viwango vya juu, viwango vya juu, kustareheshana viwango vya juu. Baba, naibariki ndoa hii, naibariki Bwana mwanamke huyu Jehova, akafurahie kila kitu, akafurahie kila kitu, moyo wake hautainama, akafurahie kila kitu. Naachilia hiyo neema. Oh, Roho wa Mungu, asante. Mwambie maneno mke wako. Mwambie maneno mazuri ya moyoni mwako. Mwambie. Mpigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Ili neno Mungu ameliweka kwa Goodluck. Ni bado huduma ni changa, lakini usiku wa leo nataka tumwamini Kristo kwa ajili ya maisha ya msamaha kwa sisi, kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Goodluck. Tumshukuru Mungu kwa ile neema ya huduma ya msamaha iliyojaa ndani yake, kwa sababu hata anapoongea sio kwamba ni kitu anajitahidi, lakini hata ukimchana hivi anaonekana msamaha. Tutakwenda kufanya toleo kwenye maisha yake, kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neema ya msamaha ulioipanda ndani yake. Hiyo neema ikaathiri maisha yetu. Amen. Karibu Goodluck. Naomba chukua dhabihu yako.